Kwenye maisha tunaambiwa hakuna kukata tamaa, na kitu chochote ambacho unaona unaweza kukifanya kikakuingizia pesa cha halali unaweza ukafanya. Tuko Kahama na kikubwa zaidi tumeingia kitaa kidogo kupata mawili matatu kuhusiana na wananchi. Na hapa nimekutana na kijana anaitwa Form 4, ana story fulani hivi, ukimwangalia mzigo aliobeba ni rumbe sala hatari. Jina langu ni Yasini Ngitu, nyuma ya kamera naye Belege. Ana story fulani hivi ya kuvutia kama kijana ambao ameamua ajitafutie kwa njia ya kubeba mizigo. Tunataka tumtembelee tupige naye story kidogo, atuambie. Mzee Form 4, mambo ni aje?
Sawa bwana.
Safi. Kwema kabisa.
Safi.
Wewe jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa Form 4.
Form 4.
Mm.
Baba. Form 4 unahitimu pa ama Form 4 imekuwa yani Form 4 vipi yani?
Eh? Hapa Form 4 nimaliza kidato cha 4.
Ah, okay.
Nikamaliza kusoma.
Kwa hiyo ulimaliza kidato cha 4 ukaitwa Form 4. Okay. Nani alikupa hili jina kwanza?
Hili jina walinipa washikaji ambao wafanya biashara ambao nawabebea mzigo kama hii.
Kwa nini walikupa Form 4 nadhani?
Nilimaliza kusoma kidato cha 4. Wakaamua kunipa hilo jina.
Okay. Kwani huko awali ulikuwa na jina jingine, kwa nini wakuuliza kwa nini wanipe je? Ulikuwa na jina jingine ambalo uliwatambulisha?
Niliwaambia kwamba mimi naitwa Ngusa Mipawa, afu baada Ngusa Mipawa.
Unaitwa Ngusa Mipawa.
Alafu baadaye sasa wakasema kwamba wewe umeshamaliza form 4, hilo jina tutakuwa tunakupatia hilo jina, utatumia hilo jina.
Ah. Okay. Okay. Na ukupata nafasi ya kuendelea.
Sikupata nafasi ya endelea.
Kwa nini? Kwa sababu ulipata division ngapi form 4?
4 ya 29.
29.
2008.
Ah. Okay. Okay. Na ukutaka kuendelea ama nafasi ukupata?
Nafasi ilipatikana lakini msimamizi nilikosa kwenda kunisememia huko.
Okay. Wazazi walikuwa ama uwezo?
Uzazi wameshafariki.
Ah, ulikuwa yatima.
Nilikuwa yatima, nimaliza shule nikiwa kwa mwalimu kama miaka 3 hivi. Nasomeshwa kwa mwalimu.
Okay. Ah, Mwenyezi Mungu Bwana wasapoti walimu wote ambao wanasapotigi watoto yatima. Unajua kwenye shule nyingi sana mara nyingi wale watoto ambao kidogo wanakuaga unakuta ni wazuri kwenye kiakili lakini hawana uwezo, waga walimu wanawasupport sana wanafunzi, wanawapa uniform na nini, wanawapambania. Kwa hiyo shout out kwa walimu wote nchini Tanzania ambao wanapambana kwa ajili ya vijana mbalimbali ambao wana changamoto ama watoto mbalimbali wana changamoto. Kwa hiyo mwalimu, baada ya kukufisha form 4 ndo pale ukaishia.
Nikaishia pale pale.
Kwa siku unaanguka mara ngapi?
Amna kwa siku ndio nimeanza leo tu.
Ndio umeanza leo kuanguka? Pole sana brother.
Haijawahi kutokea.
Kwa hiyo ukianguka ukiwa peke yako huwezi inua.
Siwezi kuinua.
Kabisa. Pole sana basi.
Asante.
Okay, turudi sasa kwako. Umejiajiri kupitia hii kazi unayoifanya. Tunaona rumbesa kubwa sana.
Yeah. Sawa sawa.
Hii ni nini umebeba hapa?
Hii nabeba godoro.
Okay, godoro ngapi hizi?
Siko 33.
33. Okay, na kwa hiyo wewe unachukua wapi na unazipeleka wapi?
Hizi zinaenda pale nani halmashauri pale. Halmashauri ya mji pale juu.
Oh.
Barcelona.
Barcelona. Kwa siku unabeba godoro ngapi?
Kwa siku nabeba kama godoro 150.
Okay.
Ina maana kila tripu 30 30 au 29.
Ah, okay. Okay, na trip moja unapewa shilingi, unapata shilingi ngapi?
Tripu moja wanatupa 5,000.
5.
5,000.
Okay. Na wewe unaendesha familia yako kupitia hii biashara ama au hii kazi unaoifanya?
Hii kazi inapitia kwa hii mzunguko hii, unalipa kodi ya nyumba, unaweka salio, hivyo hivyo unatuma na hela nyumbani.
Una malengo gani sasa wewe kimaisha yako kupatana na hii biashara unayoifanya? Kwa sababu wewe una malengo makubwa na unajaribu kupush push.
Hii kazi hii na lengo la napika kazi kama nipakia kama miezi 3 hivi niache hii kazi niendelee biashara zingine.
Yaani bado miezi 3 umalize hii, uache hii kazi. Unataka uanze biashara ipi wewe?
Nataka nifungue kibanda cha duka. Mambo yoyote tu unaweza ukajenga hata nyumba.
Umeshakusanya mtaji wa kutosha?
Mtaji upo wa kutosha kama 800,000 hivi inatosha.
Mpaka na sasa hivi una 800,000 umekusanya. Okay. Na hii 500,000 umekusanya kwa muda gani?
Hii nakusanya kama nusu mwaka, miezi 6.
Miezi 6 ndio umekusanya hii 800,000. Okay. Kwa hiyo sasa hivi unataka uhame huko kwenye hii biashara kabisa.
Nihame nigeuze nyingine.
Kwa nini ukutaka kuendelea kwenye biashara na kufungua duka?
Hii inatosha, inabidi nikupumzika, pumzike.
Inachosha sana. Okay. Watu wanakuchukuliaje wanavyokukuta barabarani na wakikuangalia umebeba mirumbesa kubwa hivi?
Hii ni kunani, ni kuzingatia sheria za barabarani tu.
Kuna wakati trafiki wanakukamata?
Amna tukamati kwa sababu huwa tuna nani?
Sasa ya nani, mkono wako wa kushoto unapita hivi, sio kwamba ni unazingatia sheria za barabarani.
Okay. Okay. Sasa unawaambiaje vijana wale ambao wako tu mtaani wanasubiri tu labda ajira na nini ili waweze kusonga mbele kwenye maisha yao? Wewe umeamua kujiajiri huku na sasa hivi unatafuta mtaji wako na bado tu miezi mitatu ukamili. Unataka kukamilisha shilingi ngapi jumla?
Kama 1,200,000 hivi inatosha.
Ndio biashara yako ianze rasmi. Okay. Kwa hiyo ikishafika hapo unafungua kiduka chako unapumzika sasa.
Napumzika nyumbani.
Okay. Okay. Sasa hivi kwa hiyo hauna familia?
Sina familia bado sijapata.
Hujapata? Au kwamba unajipanga kwanza ama hujapata wanakukimbia?
Hamna, sijapata kabisa. Sijapata.
Wanakukimbia ama?
Hamna.
Hujapata.
Sijaamua tu.
Hujaamua kufanya hivyo. Ah, okay. Sasa hivi una umri gani?
Namuni na miaka 28.
28. Okay. Sasa sisi Bongo5 TV tunazunguka kukutana na vijana ambao wanafanya biashara ndogo ndogo kama hizi, lakini kikubwa zaidi kukuza biashara zao, kukuza mitaji yao na kwenda mbele zaidi. Na tumekutana na kijana kama wewe ambao umeamua usikae kijiweni, ufanye biashara na ukue zaidi. Unawaambiaje vijana ambao wanakaa mtaani tu hawataki kufanya, wanasubiri ajira?
Naomba vijana wajitume wafanye kazi. Kazi mjini zipo nyingi sana za kufanya. Waendelee kufanya kazi.
Okay. Una lipi sasa la kuambia serikali kuhusu vijana na nini?
Vijana wajitume kufanya kazi tu.
Okay, asante sana.
Asante, nashukuru.
Sisi tunakuunga kidogo mkono ili uendeleze pale kwenye ile hela yako ambayo unanitoka, tukuunge kidogo mkono ili kazi ziendelee zaidi.
Sawa sawa.
Mimi nakupa shuka moja la Kimasai.
Sawa sawa.
Sawa? Nakupa 10,000. Sawa?
Asante.
Okay, shukrani brother. Ili ukaongezee pale, yani leo utakuwa umepiga kazi mara ngapi leo sasa?
Kazi.
Yani tukiongeza 10,000, yani maana tumeongeza kitu fulani.
Ya pili tu hivi.
Eh?
Ya pili tu.
Utakuwa umepiga trip ngapi yani leo?
Hapa mbili.
Kwa utakuwa umepiga trip mbili. Yani leo ndio umepiga goli sana yani. Eh? Leo nakaa fresh leo.
Sawa, hiyo vizuri.
Shukran sana. Waambie watazamaji wa Bongo5 na vijana wengine ambao wako kwenye ndoto zao lakini wanataka kukata tamaa, unawaambiaje?
Naambia wajitume wafanye kazi.
Hakuna cha bure.
Hakuna cha bure hapa. Wafanye kazi tu.
Magufuli unamwambiaje?
Magufuli nashukuru kwa kutuwezesha kufanya kazi hii.
Okay.
Na maana hata hapa nalipia nani ile nani kitambulisho nacho.
Anakabisa cha machinga hapo?
Nacho.
Eh?
Nacho.
Kabisa. Kwa hapo usumbuliwe kabisa.
Nisisumbuliwe kabisa.
Eh. Shukrani sana brother.
Asante.
Unacho hapa unatoka tukione ama?
Kiko nyumbani tunacho.
Kiko nyumbani. Okay. Okay, mtazamaji wa Bongo5, huyo ni kijana form 4 ambaye anafanya mishemishe zake hapa Kahama. Tumezungumza naye mambo mengi sana kama unavyosema. Baada ya kumaliza kuhitimu form 4 akawa amepata changamoto za kusomeshwa na mtoto yatima, lakini sasa hivi unavyomuona anasaka mtaji wake ili aanze kufungua biashara yake ya duka, na sasa hivi ameshafikia 800,000 amesema hivi. Kwa hiyo anaendelea endelea, anasema baada ya miezi mitatu anaachana na hii kazi ili afungue duka aendelee kazi. Hata wewe kijana ambaye uko mtaani ama unafanya unapambana katika nafasi yako, huenda siku moja ukatoka na ukafanikiwa. Endelea kupambana, hakuna kufeli bwana. Jina langu ni Yasini Ngitu, nyuma kamera naye Belege.